Binti Kisula mkale wa mapozi, nisiyopenda makuzi, mnajiita wakombozi kumbe warembo vikojozi.
We mtoto tena kwambia kama kwamba ni kwenu hakuna watu wazima kama mimi au hakuna kubwa kama mimi, hapa nitakuadabisha. Pumbavu mkubwa.
Halo! Halo, sasa nikuoshe samaki ndani kwa kitu gani?
Ustaarabu, adabu. Mtu kama anaambiwa polepole asikie anataka nini?
Kichango.
Mmenielewa? Katika safari yenu mlotembea, sijui mmeenda wapi, safari yenu hamjapotea, mmefika hapa ndo Kigoma.
Unasemaje? Kama angekuwepo mume wa kwako wewe, matatizo yako na mumeo usingekuja kutuambia. Upo nyonyo.
Kwa hiyo na nyie mnachonifurahisha mnamchamba mpaka anatakasika.
Niache huko.
Baby, baby, ona, baby nisikilize basi.
Nenda huko wewe. Kwenda. Nini? Nini? Usinionyeshe kidole. Usinionyeshe kidole. Usinionyeshe kidole. Mwanamke wewe. Nenda huko.
Baba bwana, mimi kule uliponituma kwenda kufanya umalaya ugoni ule nimeibiwa, kwa sababu kama mimi nimemfundisha mwanangu Amina kuibia wewe na baba yako akakufundisha wewe ukaaba ili uende guest na wanawake.
Sikiliza basi, sikiliza basi kwanza. Ananing'ata. Nisikilize basi mke wangu. Nisikilize ananing'ata. Majirani. Nisikilize basi baby. Nisikilize basi kwanza. Nisikilize basi.
Nawe kelele. Senye domo kanya manyongeza. Kelele. Katafute mkorogo huko ujichubue.
Zurula na dude lote ili mee uko kote huko na zurula. Jana kazurula na madude, so dude moja, madude matano.
Ndio unavyojidanganya. Wewe mtu mzima muda wako ushaisha. Hapa mjini utakii, katafuta sehemu ya kukaa. Eti na wewe una kundi. Una kundi hili? Ili nalo kundi. Wenzenu wanapokuja kusuta wanavaa madera.
Alidhani akienda Ulaya atakuwa mweupe. Oya we, kunguru afugiki.
Mtu mzima ovyo, una haya, hujui vibaya. Mwana alana mjuka subhana, mwana aluka mparamia ukuta, hela upo duniani unatafutwa pande zote, haupo mshenzi mmoja.
Huyo mimi sio kumsaidia. Huyo asaidiwi huyo.
Mganga Ndele yuko kwa ajili ya kusaidia binadamu.
Huyo mtoto mpumbavu, hana akili afu ana maana yote.
Nia yangu kubwa ni kumsaidia katika kipindi hiki kigumu.
Hilo ulishokoza hilo. Nitaka kutokea lote ile ni juu yako mwenyewe. Mimi usinihusishe, nimekwambia.
Kama ni jeuli unaona hapa unaonewa na fedhuli. Nenda katafute kwako. Kajenge uhame hapa. Tena nataka nikuone marufuku kumshika au kumtia mkono. Mama yenu kutwa anatembea kama nini? Hana riski yote anakuletea humu ndani. Una hema nini? Au bwabwa kula eh. Tizame kwanza. Unakuja nijazia mapaka mwenyewe unakwenda utafikiri unatembeza sale ya mauridi.
Nakuomba Nerea, sitoe mimba yangu we. Ananivua nguo.
Bahati yako ningekuadabisha vizuri leo.
Sasa sikiliza, hii dunia hii. Dunia iko hivi. Kama mumeo hana hela, we ni mtoto mzuri. Mwanamke siku zote halali na njaa hata siku hii moja, na wala hawezi kuchujuka hata siku hii moja.
Sikia wewe nikwambie. Mnaelewa? Nikitoka haikuhusu, nikiingia haikuhusu. Wewe umeshindwa kufanya kutafuta hela kula. Sasa wacha mimi nikakutafutia hela kula. Tena nakwambia hivi Kipupwe, nimekuchoka, sikutaki, sikupendi. Ondoka kwenu. Wewe una kwenu.
Mimi sihusiki na mimba yako. Wewe mtafuta kumpelekea hiyo mimba. Mwenye mimba yake anajijua.
Mke wako sasa, yeye mwenyewe hataki kukaa mbele. Yule bwana wao nini? Anamweka nyuma, anakaa nyuma. Hataki kuonekana onekana. Sasa na wewe ukienda vile unaweza ukawa nyuma vile vile. Ni si kitonga, unaishi kwa kitonga tu.
Kwa hiyo mwenyewe pia ukipanda unawekwa nyuma.
Wewe mimi si wewe siweko nyuma mimi wewe. Mimi hapa nakaa mbele. Kwanza sijawahi kupanda lile gari, tunaongeaga tu nje hivi different.
Umeona kazi hiyo? Haya ndio maisha. Izagazaga ndo kama hiyo. Ungekataa kwenda, ingekuwaje?
Si ingekuwaje?
Umeona? Maisha kusaidiana hii dunia. Ukipotea mwenzako anakuongeza sawa.
Hamna kuta anatemea mate, anatemea mate.
Mwache temea mate.
Natema mate.
Ukitema mate mimi maji nakunywa afu nakuwa nimekula mate yako.
Mbona mnapenda makelele asubuhi? Si ameisha na nyamaza ameisha.
Wewe unidedenda stemi mate.
Shemeji Nuru, umefikia wewe kuongea understood maneno kama hayo?
Yaani simpendi kwa sababu na mabwana zangu ambao nawapenda. Kwanza wana gari, wana hela. Mwanaume gani asiokuwa na hela? Mimi ndamwangalia mwanaume asiokuwa na hela. Hana mbele wala nyuma.
Nini?
Naomba wewe kaka. Naomba.
Haina haja ya sabuni. Naomba uinuke ukadeki choo.
Maji ya chumvi haya.
Na nimeujambia.
Una haya mazingira tu ya Uswahilini bwana. Wewe nimebunge lazima nijiheshimie bwana. Nikiwa taki bungeni unafikiri nitaongea sauti nyenye nyenye nyenye, hakuna. Lazima ni bungeni natulia Mheshimiwa Spika. Kwa heshima na taadhima.
Samahani kaka, eti yule mume wangu kaenda wapi?
Ah, huyu kibonge kibonge.
Ndio.
Alikuwepo wamekaa nje muda mrefu toka ulipomwacha pale, wamekaa wamebusti busti pale, wakabusti na busiana wenyewe, watu masema akacheka cheka, mwisho anambia bwana tunaomba chumba. Nikamwambia sasa tulikuwa humu ndani kwa kingia chumba cha mara kwanza kile. Ndio kama wameingia mle ndani mle. Wamekaa kaa, mimi nikasikia sikia tu wenyewe wananilio kwa nikaona mbona tena ndani mbona sauti zao zimezidi kuwa kubwa kubwa. Lakini nikaona kimpango wao wamekaa kaa kama nusu saa hivi, baadaye wamekuja wakaja dada mwingine hapa akaingia hapa naye, oh, namuuliza kaka fulani kibonge kibonge ana nini Omari, eti Omari ana nini madimpo madimpo mwenyewe. Nikamwambia huyo yupo mbona ndani hapa? Akatoka nje basi akamgongea akatoka, akaongea ongea we wakachwa chumba cha pili chengine. Kwa hiyo kamwacha yule nga chumba cha pili. We wakaingia mndani wafafa mambo yao wenyewe. Baada pale dada akatoka akavaa nguo yake akamsindikiza. Mimi nikaona basi haina shida. Kaka muda fulani kaingia tena kwa chumba cha mwanzo kaendelea vitu vyake kama mara ya kwanza. Mara akatoka tena anambia we kaka bwana sisi tunaondoka. Nikamwambia yule pale. Ndio yule dada yule alivaa baibui mweusi mweusi. Wakaniaga bwana sisi tunaondoka. Nikamwambia jamani tumewazoea jamani, kwani msibaki tu. Sema bwana mimi nasafiri, naenda zangu mkoa mkubwa huko. Mkoa siutaki. Nenda mkoa mkubwa kwanza nina demu mpya huyu hapa nimempata. Yule demu mara kwanza mimi simtaki, yule demu wangu wa zamani. Simtaki demu mwenyewe mbaya. Demu macho yake mundani yananiliu, macho yana nini? Yana waya waya. Macho yako yana misumari imetokeza kwa nje, ukaona unamtisha. Miguu yako imepasuka, ina magaga miguu yako. Wewe mashavu yako imepachukua nini ustili waya zile zimetoka kwa nje, kwa hiyo zinakaa kama unatisha. Kwa hiyo mimi simtaki. Mimi nikamwambia kama ndivyo basi sawa. Kwa hiyo akija hapa mwambie bana aondoke zake, mimi sina time naye, atafuta maisha yangu mkoa mkubwa huko. Huu ndio mchango wa maisha. Nikamwambia bana gela langu.
Alichokifanya hapo kafungua mbegi, una mihela mbegi mihela hii. Hela imejaa. Kanigia shilingi 15,000 yangu, kaondoka zake. Kwa hiyo ndugu yangu hapa hutakiwi. Umeachwa au umeachika au umeachikika. Wewe.
Kipupwe kanitapeli. Kanitapeli kweli. Kipupwe kanitapeli. Kipupwe. Kipupwe.
Usipige makelele bwana, watu wamelala mu.
Kipupwe kanitapeli kaka, sigari za kwangu.
Hiyo ndio tatizo lenu nyinyi, kupanda watu maesamboi wanasumbua. Kwa hiyo mbona mtu kama mimi samsenge sura bebelo mipango inaenda. Kwa hiyo tena chukua begi lako ondoka, waacha makelele bwana hapa.
Mimi nisaidie, nisaidie mimi nitafanyaje?
Watu wamelala.
Ameshanitapeli.
Mimi nitakusaidia labda ukae hapa ndani kwangu, kwa demu wangu tusaidie kufanya kazi za ndani, Mungu kufanya usafi kwenye loji yetu.
Kaka, kaka.
Kama nataka nikusaidie.
Kipupwe kanitapeli mimi, haki ya Mungu, haki ya Mungu, Kipupwe kanitapeli zile hela zangu mimi.
Ah. Bwana, wateja wangu wamelala bwana, acha kelele zako bwana, begi lako ondoke.
Kaka nisaidie, kaka nisaidie.
Watu wamelala ndani.
Yaani kaka kaenda wapi?
Ah! Nitakuita mlinzi. Nitakuitia mlinzi, nitakuita mlinzi. Chukua begi lako na uondoke bwana. Ah.
Kipupwe.
Watu wamelala bwana. Ah, basi sura inakuwa mbaya. Unaona sura inakuwa mbaya unapolia.
Kipupwe wakiamuka kafika shanitapeli. Kanitapeli mimi.
Utajua mwenyewe na hiyo ndo habari ya mjini.
Anatapeli Kipupwe.
Ukaenda maisha boy huko.
Anatapeli, anatapeli.
Wewe bwana uondoke, watu wa makelele bwana. Wewe kaa na maisha yako hapo. Usije piga makelele hapo. Nitapeleka nitapeleka mimi.
Kipupwe langu. Kipupwe kaambia nini kaka?
Wateja wangu wamelala, ondoka bwana. Ah.
Kaka, kanitapeli. Kanitapeli kipupwe langu.
Muone.
Kanitapeli.
Muone bwana, muone.
Sasa nitasaidia, nitampataje mimi? Niambie tukaenda wapi?
Ukampata huko mlipokutana mara ya kwanza, mkakutana tokozana, mkakubaliana ukampata huko huko, unampataje hapa? Wakati hapa mteja ile kupanga kwa mwenyewe kuja kupanga chumba. Wewe vipi? Ebo. Ebo. Ebo.
Hivi hapa mtaani kote, hapa mtaani kote, nielewe vizuri, hapa mtaani wanakuona wewe una maruirui, uelewi.
Ah, mimi kweli na akili sana, ndio maana hata kuhesabu ulivyosema 1, 2, 3, 4, najua sana kuhesabu, ndio maana nina akili. Akili nazo nyingi sana. Inza. Akili nazo nyingi sana mpaka nyingine zinamwagika. Ah, unga.
Nisikilize baba, eh?
Ha?
Sio akili, eh?
Ha?
Ni marua, ni maruani yanapanda, wanakuona una maruani, maruani.
Ah, ah, ja.
Kipupwe! Niende Kipupwe yupo.
Kwani vipi?
Kipupwe yupo nani?
Unauliza
Kipupwe yupo.
sasa? Dada yangu mimi sijamkuta, eh?
Analia.
Sasa huyu kumuuliza shughuli pevu.
Ha?
Muulize.
Baba anauliza hivi, anauliza hivi, Kipupwe yupo?
Amefiwa. Pole sana.
Wewe sijafiwa mimi, Kipupwe yupo.
Pole sana. Pole, unajua kifo kibaya sana. Kifo. Kifo kibaya sana, mbona ukisikia kwa mwenzio kifo? Ita. Kibaya sana kifo.
Dada yangu sikiliza hapa sasa hivi, network chenga chenga kweli kweli.
Kaka basi msaidie kuniulizia. Wewe Kipupwe yupo?
Ha?
Nataka Kipupwe.
Anasemaje?
Nataka Kipupwe huko.
Usitumie hasira, akuelewi huyu, akuelewi.
Anasema matanga, matanga lini? Matanga lini?
Sio matanga, anauliza Kipupwe,
Ha?
Kipupwe.
kipu, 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 upwe, kipu, sema kipu, sema kipu,
Ah. Anasemaje? Kipo.
kipu, kipu yupo.
Ah, shoka. Ah, kipo. Kipo.
Bora Kipupwe yupo. Kipupwe yupo.
Vuruga, yani bado unakuwa na huweruweru.
Mbaya sana msiba. Yule atakuwa kafiwa na mzazi wake. Hapa nikumbusha mbali sana.
Sio msiba.
Ha?
Sio msiba. Ilikuwa sio msiba.
Kifo kibaya sana.
Sasa usilie sasa huko. Unalia nini sasa? Unalia nini? Unalia nini sasa? Tondoke ndani sasa. Unalia nini sasa?
Yaani unajua nikumbusha mwanangu Dola.
Sio, tondoke ndani sasa.
Isa.
Unalia nini? Tondoke ndani sasa. Unalia, usilie, usilie.
Kifo kibaya sana.
Kaka nisamehe, mimi nilikuwa sijui kaka.
Wewe vipi na matatizo gani?
Kaka nisamehe, kaka nisamehe, kaka.
Hebu inuka kwanza, inuka kwanza. Umenishtua kishenzi, mimi nijua si jini gani mahaba nime. Hebu inuka. Inuka. Inuka kwanza. Hebu inuka mara moja.
Kaka nisamehe, kaka, nisamehe mimi.
Hebu inuka kwanza. Inuka kwanza. Sasa mimi nikusamee kwa tatizo gani?
Kaka mimi nisamehe, mimi nilikuwa sijui.
Sasa mimi nitakusamee kwa kosa nisilolijua kweli?
Kaka.
Eh? Huku nyumbani kwenyewe kuna matatizo vile vile ujue. Wewe umeondoka huku nyumbani umeacha matatizo nyuma.
Kaka, mbona nimesababisha mimi kaka?
Ina maana hizi pesa ndani humu umeiba wewe, si maana yake?
Ndio kaka. Ndio kaka, nisamehe.
Haya, naomba uniambie pesa ziko wapi? Eh?
Kaka, mimi pesa ukanidhulumu. Pesa nimechukua mimi lakini ikanidhulumu.
Bwana dada sina hapa rafiki. Alikushauri nani?
Bwanangu kaniambia anaenda kutafuta maisha, alafu ikaondoka nazo.
Kwa mpenzi wako ndo kakwambia wewe uje kuiba nyumbani, na wewe mwenyewe ulivyokuwa bwege ukaja kuiba nyumbani, si maana yake?
Ndio.
Una akili, unaitikia kabisa una akili.
Ndio, sina akili.
Ili kweli bwege rafiki yangu. Da! Unaniumiza hata kichwa rafiki. Unajua hizi pesa za kitu gani?
Kaka nisamehe.
Pesa za ofisi hizi. Mimi hapa wewe hebu wewe tazama mjengo wenyewe. Mimi ningekuwa pesa za kwangu, si ningeanza kukarabati mjengo hapa nyumbani rafiki yangu. Unaenda unachukua unaiba pesa za ofisi. Na mimi kwa ubwege, yani wote ubwege wangu mimi, kwa sababu mimi nilitakuwa hizi pesa nikitoka nazo ofisini nipeleke benki. Na mimi ubwege wangu ndo nimezileta nyumbani. Na wewe ubwege wako tena bwana wako kakutuma uje kuiba, na wewe umekuja umeiba. Ulivyokuwa bwege yani.
Mimi kaka ndio mimi bwege.
Wewe bwege na mimi mwenyewe bwege. Sababu ujinga.
Mimi ndio bwege, nisamehe.
Na bado hapo nimekubeba ni ndugu yangu. Yaani rangi yako na yangu tofauti, lakini nimekuta ndugu yangu na nimekubeba kimaisha yani. Tunakaa wote humu ndani.
Ya nuksi na kumaindi. Na kumaindi nakwambia sister na kumaindi. Sipendi unapofuatiliana design hii ya ujue. Nini?
Yaani usiniambie chochote. Tunataka tugane hapa hapa, kila mtu na chake ndugu yangu.
Kwa misingi ipi?
We, yaani sitaki masala, nataka hela yangu hapa hapa, sitaki sapaida wala nini.
Hela yako yana Kasampaida.
We, nimefanya.
Ah, sikia. Kwanza hela tuwezi kugawana hapa hadharani hadharani, kila mtu anaona. Inakopo sio.
Kwa hiyo
Usielewa? Kwa sababu macho ya watu mengi nini, afu itakuwa kama ile mitiwa nuksi, hela inaisha haraka hapo katika misingi ambayo hata haikai sawa. Kikubwa ni hivi. Wewe utamtafuta Kasampaida baadaye. Kwa sababu mimi ninavyotoka hapa naenda kumtafuta Kasampaida, nampa ile begi, yeye anachomoa mkwanja wangu ananipa mimi, alafu na yeye atakutafuta wewe akupe.
wewe nipe changu. Unajua nimepata kazi kubwa.
Baadaye lako unapata kwa Kasampaida, wewe hujaongea dili na mimi.
Kwa hiyo ile kazi uliona ndogo nilioifanya.
Wewe kazi unafanya mimi ndogo. Ndogo.
Kwa hiyo nifanyeje?
Mimi nakuwa na Kasampaida namgea begi, sio bwana gea langu, yeye atakuja kuleta hela wewe. Easy. Baadaye.
Poa. Usichelewe. Hey.
Mwambie Kasampaida.
Utanitambua.
Unajiliza
Nini sasa kwa mfano? Kinachokuuliza wewe nini? Wewe hujui ulichokifanya? Eh? Unakuwa kama mpumbavu wewe. Yaani unamsikiliza mtu kiasi kwamba unachukua ushauri wa kipumbavu. Yaani ndugu yangu wewe sijui ukoje.
Usinilanishauri, usiniambie nimekubalie.
Wala mimi sijakushauri eti uende ukachukua hela za kaka. Mimi nimekushauri ujinga huo mimi. Tena usiniingize kwenye mambo yako ya kipumbavu.
Unakumbuka siku zile niambia nini? Unakumbuka siku zile niambia nini hapa? Usimama umekutana hapo unaambia nimekubalie, sasa unanigeuka.
Lakini mimi Kipupwe hakuniambia hivyo mbona? Siku ile mimi aliniambia nahisi kama mmegombana au mna matatizo. Kuna nini kinaendelea?
Kitu gani shemeji yangu? Mbona unanitia pressure?
Kuna kitu wewe shemeji unamshauri kukifanya ambacho sio kizuri na anaonekana hajakifurahia.
Mimi na dadako tuna matatizo?
Huwezi kusema hamna ugomvi kwa sababu yeye sasa hivi simuelewi, yani hana raha hata kidogo. Nikimuuliza anasema ni wewe, lakini hataki kuniambia direct ni kitu gani kinaendelea.
Unajua dadako ana wivu mwingi sana. Na kitu ambacho ninachomshauri si kitu kibaya. Ni kitu ambacho kitasababisha penzi letu liendelee kudumu, kwa sababu mimi simshauri jambo baya, isipokuwa yeye ameshauti. Umenielewa? Amenukuu vibaya. Na mimi ndio maana nikasema kwamba dadako ana wivu mbaya, kwa sababu mimi nimepata kazi mkoani Tanga. Umeshaelewa bwana? Natakiwa nikafanye biashara mkoani Tanga. Yeye nimemshauri mke wangu, mpenzi wangu, bebi wangu, bebito, mamito, hebu niruhusu niende Tanga nikafanye kazi, alafu nikishapata pesa narudi hapa, tunaingia katika swala la ndoa, tunafunga ndoa, maisha yanaendelea. Hataki.
Ina maana swali lenyewe ndio hilo lilomfanya anakuwa vile.
Ndo mimi nashangaa yeye anachosema, oh, ukienda Tanga huko mabinti wa Kitanga wanajua kujipanga, oh, wanavaa kanga, sio ushaelewa bwana. Oh, wao wanakuwa na mapenzi mengi kuliko mimi huku, watakuteka huko ukitaka kwenda kazini, suti na kwa kwenye dola maji, utakuwa unabebwa ukienda kuoga, maji yanatiwa alua, maji yanatiwa mdalasini, maji yanatiwa giligilani, maji sijui unanukishwa karafuu, sijui nani, kaongea maneno neno kibao, sijui mabaibui na nini. Nikamwambia baby, mimi kwa naenda kufanya kazi, mimi nina msimamo wangu, I am gentleman. Mimi ni mwanamume ambaye nipo kamili, I'm strong.
Yaani nilishaanza kukuchukia kwa sababu nilikuwa sijui ni nini tatizo. Lakini swali lenyewe kama ni hilo, mbona ni la faida? Kama ni kazi, unaenda kufanya kazi, mnaingiza kipato, maisha yenu yanaendelea.
Kwa mfano ningekuwa ni wewe, she wanted to go to work to Tanga, mimi ningekataa?
Itakuwa wivu tu unamsumbua.
Mimi nahitaji tuje kuwa na maisha mazuri kama watu wengine jinsi walivyokuwa na maisha yao mazuri. Kwa sababu sasa hivi nafikia hatua nashindwa hata kumfanyia happy birthday. Ananipigiaga simu, baby, leo siku yangu ya kuzaliwa. Naambia kwa hiyo nataka birthday mimi ninunulie keki. Siye kumfanyia birthday hata siku moja. Najisikia vibaya mimi. Tukiingia katika mitandao Instagram, wenzetu wanavyoposti birthday zao, siku zao za kuzaliwa. Sisi tumekuwa tuna mambo hayo huku Uswahilini. Mimi siku yangu ya kuzaliwa inanipita mwezi mmoja mbele ndo nakuja kukumbuka kwamba nilizaliwa mwezi ulioisha. Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa ajili ya ugumu wa maisha. Kwa anatakiwa abadilike.
Najua shemeji.
Unajua mapenzi bila hela ni sawa sawa na gorofa bila choo. Haliwezi kukamilika hata gorofa liwe na rosheni 20, lakini kama halina toilet, watu hawezi kupata huduma muhimu za kijamii.
Basi mimi nitaongea naye kama swala lenyewe ni hilo dogo sana, mimi nitamshauri atakubali.
Ina maana Kipupwe nitapeli. Eh?
Sasa mimi unanichanganya yani.
Kipupwe nitapeli mimi. Ndio.
Sasa hapa tunafanyaje? Tunafanya nini sasa?
Kipupwe kaondoka na mwanamke ili wa gesti. Kipupwe kaondoka na mwanamke wa gesti. Lakini yote umetaka wewe.
Mimi sijakushauri mkubali, sijakushauri ukubali ujinga mimi. Sijakushauri mkubali. Kushauri kitu cha kijinga.
Mimi nilikuwa nakataa.
Mimi hajaniambia hivyo bana, tusilaumiane sasa hivi kwa sababu mimi mwenyewe hakuniambia hivyo. Mimi siwezi kukushauri wewe kitu cha kijinga. Hela za kaka sisi wenyewe ndo zinatusaidia.
Mimi Kipupwe tapeli katapeli mimi.
Ehe, afadhali nimekuona. Kweli mimi nimekubali kwamba sio sikia ala mkuu huvunjika guu. Umenishauri vizuri, ningefuata ushauri wako yasingenikuta haya. Yasingenikuta kabisa, kwa sababu mimi mwanamke tumeenda tumeiba zile hela na mimi mwenyewe pia nimetapeliwa, zimechukuliwa zile pesa.
Ngoja kwanza. Sisi Wabantu tusalimiane kwanza.
Unawaka waka tu ngenge ngenge, maana yake ni tusalimiane kwanza.
Nimegafilika mkubwa wangu. Ah, samani mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Vipi?
Zile hela na mimi nilivyozichukua na mimi nimetapeliwa pia.
Unakumbuka shuka kuvisha kucha tayari?
Tena alfajiri saa 12 bodaboda zinalia.
Hey. Nilikushauri sana, mimi ni mtu mzima, nilishakwambia hilo swala liache ndugu yangu. Achana nalo kabisa. Kwa sababu utamwaibisha mkeo. Wazazi wake ukishajua tayari mkeo kashaibika. Majirani ukishatambua tayari mkeo ameshaibika. Nishakwambia tendo hilo la ajabu liache, na nikakutolea mifano kwamba mimi nina mke na watoto hao watano. Sijawahi kumshauri kitu kama hicho hata siku moja. Sijamwambia nenda kaibe, sijamwambia kafanya nini. Na kangamaya mwenyewe. Wewe unamshauri mkeo akaibe? Akamuibie mama yake mzazi? Haki kwapi cha kumpikia mgeni mwenyeji kulala na njaa?
Basi nipeleke hata kwa mganga yoyote, twende tufanye, na mimi nipeleke katika masuala ya uchawi na mimi nikaloge. Siwezi kukubali hela ipotee. Hela nimeipatia tabu ile kuipata.
Kwa taarifa yako mimi sio mshirikina. Mtafute mshirikina atakutafuta kwa mganga. Mimi namuomba Mungu mambo yangu yote. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu tu.
Wewe na maana unataka kuniambia Kingwendu hujai kuloga wewe?
Sijawahi kuroga hata siku moja. Nimuroge nani?
Hujawahi kuloga wewe?
Nani aroge?
Wewe ulogi na maana.
Kwa tatizo lipi?
Sura yako na muonekano wako hujui ushirikina Kingwendu?
Niwajue wapi?
Sema ukweli, hujui waganga wewe?
Mimi simjui mganga.
Wewe sio mshirikina wewe?
Nasikia tu watchman lakini siwajui waganga.
Watchman
Ati watchman nani hawa? Kwa Kiingereza mganga anaitwaje?
anaitwa village.
Village si kijiji hicho. Wanaitwa nani hawa? Witch doctor.
Witch doctor.
Sasa mimi siwajui ma witch doctor. Nawasikia sikia tu witch doctor, witch doctor, sawa. Kwa la msingi wewe mtafute mshirikina akupeleke kwa mganga. Nishakushauri kwa nini bwege. Nimeshakushauri sana. Ukanifanya mimi ni bwege. Mtu mzima dawa. Hasa usikia mkuu vunjika guu hakikuwa wapi?
Ah, bwana Kingwendu, nisaidie bwana, nisaidie bwana.
Nishakusaidia sana kwa ushauri, nishakwambia acha mambo hayo, umeamua kufanya hivyo utajijua mwenyewe.
Kubwa.
Hakuna cha mkubwa, hata mwenyewe mkubwa. Ungekuwa mdogo singeoa bwege.
Nisaidie bwana wewe bwana, nisaidie bwana. Wewe mimi ne tumetoka mji mmoja. Mimi kukufuata wewe mimi sio mpumbavu bwana.
Utajua mwenyewe.
Wewe.
Hapa.
Wapi?
Si hapa.
Hapa ndo huyu bwanako unalipo.
Hapa si nimekwambia kwenda kwa Kingwendu kaka.
Sasa mimi nataka Kingwendu na mtaka bwana wako anipe pesa zangu.
Sasa kwa si tumeenda hayupo lakini.
Ah, gonga mlango fast. Mimi sitaki mambo ya kijinga. Mimi nataka pesa zangu. Unachukua pesa nyumbani waki. Mtoe mtu faster.
Kingwendu.
Nani?
Toka.
Nani?
Wewe toka.
Mtoto umeiba mihela mingi. Hasa kama mihela mingi unaiba ungepa miboroka, si ungenunua dhahabu original. Hey, watu akili hawana hawa. Ule dogo hela atakuwa hajaimaliza, nitamtafuta. Ule kapagawa hela kaficha. Ngoja kwanza nikafanya mipango nimtafute hela anayo yule. Anayo hela yule dogo.
Oh, ni most wanted.
Sasa hizi shikao.
Salama. Baba.
Inta.
Baba, most wanted we.
Most Wanted. Most Wanted si filamu hiyo?
Most wanted wewe unajua maana yake nini?
Eh.
Most wanted ni mtu ambaye unatafutwa na watu wengi.
Kwa mimi natafutwa na watu wengi.
Kwani wewe umekuwa sasa hivi mtoto?
Kwa nini?
Manake anayetafutwa ni pesa au mtoto?
Ndio mwanao anakulizia toka jana. Yule mtoto kaja nyumbani atulizia sisi.
Yule sio mwanae.
Ha?
Watu wanakuandama baba, wanakutafuta kufuru.
Ah.
Watu waliokuja kunitafuta wapoje, wamenyoa ndevu? Wana mustache?
Kuna jitu limekuja pale huyu. Alikuja mmoja.
Ha?
Mmoja alikuja mwanaume mmoja, mwingine mwanamke.
Hakumgoja, aliondoka hajamsubiria. Inta.
Natafutwa na mapolisi?
Ha?
Mapolisi?
Pisi.
Pisi.
Pisi ya kwenda, pale pisi alipita pale pisi pale.
Hebu wewe nieleweshe vizuri, huyu mwenzio anasemaje?
Inta. Ha?
Huyo hapo, huyo kitu aongee yeye unamuelewa.
Ana mapanga.
Yaani wanakutafuta kwa chenga za kwenye makona makona vichochoroni kama Ronaldo.
Mapangana. Ha?
Mdada naye anakutafuta.
Mapanga vipi? Mbona nichanganya?
Unasemaje?
Mapanga vipi?
Alikuja mtoto amekulizia.
Eh.
Amekulizia lakini mapanga hakuja nayo.
Mtoto gani?
Ha?
Mtoto gani?
Unasemaje?
Nani?
Ronaldo, inta.
Eh.
Ronaldo amefanana na actions, amenyoa pangi kidogo. Ah.
Yaani hapa ninavyochungulia nataka kuangalia huko ndani kuna kitu gani kinachosababisha sauti yako inatoka hivyo.
Ah?
Yaani kama umemeza filimbi ulivyozaliwa.
Unasemaje?
Wewe usikii vizuri?
Nani?
Wewe.
Ah, mimi napata vizuri shuleni.
Eh.
Ah, shuleni mimi mitihani yangu yote nilikuwa nabukua vizuri, yani kila somo naandikwa very good, very good, vizuri, inta, vizuri.
Eh.
Shule yangu mimi wewe.
Eh, hebu eh.
Vipi? Ah?
Eh?
Vipi mbona angalia hivyo?
Nataka niangalie hapa katikati umefunga nini?
Wewe. Wewe kiogo vipi? Mbona unanitamani? Inta.
Sasa wale wakija waambieni huyo mtu hayupo, kahama, kahamia, kahama.
Kamia Kahama.
Ehe, wewe wakiulizia bwana tutamuulizia bwana, ambieni kahama, kahamia, kahama.
Kahama, kamia Kahama.
Kahamia, kahama.
Sasa wanasema wanataka kukufanyia kitu kibaya.
Ndio nitashukuru kwa sababu toka nizaliwe mimi sije kufanywa kitu kibaya, msinitishe. Kitu gani kibaya hicho?
Kitu hiko.
Ah? Wewe. Mbona naondoka sasa?
Anasema hivi yule pale wakija tumwambie wamekwenda Kahama.
Ah? Ah, anasafiri anaenda Kahama. Inta.
Anaenda Kahama.
Mwongo asikwenda Kahama, na nauli wewe.
Hawezi.
Mwongo asikwenda Kahama, inta.
Mayasi.
Inta.
Kele.
Asikwenda Kahama, tondoka chana nayo.
Aendi.
Wewe vipi Kahama unafanya masiara nini?
Hawezi kufanya masiara.
Lazima ujipinda. Ya ujipinda kwa kweli. Uende Kahama.
Bwana mdogo, nimekuita hapa kwa wema, sijakuita kwa ubaya. Umenielewa? Nataka nikupe ushauri, mimi ndo mshauri wako.
Ndio bwana.
Sawa baba?
Eh.
Sasa ni hivi. Yule bwana mlimwibia pesa. Amekuja. Si umemtuma mkeo akaibe pesa kwa kakake?
Eh.
Kaja hapa, kalalamika kweli kweli, mimi nikaficha ficha mashimo yale nikafikia fikia. Kumbe mmeiba hela nyingi. Yaani mmeiba hela nyingi sana. Sasa baba, ile mihela uliyoiba, mimi naomba ile mihela tuifanyie maarifa. Nikupe maarifa katika maisha. Umeelewa? Nataka twende sehemu tukamzibezibe yule bwana asiwe na matatizo yote. Yaani uishi kwa amani. Maana kwanza ni kwamba na mimi mambo wataalamu siwalewi na nini sio mshirikina, lakini we wataalamu nuksi. Nataka nipeleke sehemu atasahau, atakupigia saluti. Akikuona tu saluti kama afande.
Sasa mimi hizo hela nizipate wapi mwanangu? Mimi kama nilivyokuambia mimi nimeingizwa choo cha kilema, mkono ndala mguu ndala. Mimi nimepiga ule mtonyo. Tumefika pale na yeye nimeletewa magubashi, ile hela imeenda. Kwa hiyo sijaambulia kitu hapo unavyoniona ni haba manthura. Vumbi tupu mikononi mwangu. Sensi 5 nyekundu sijaambulia. Wewe siku zote nimekwambia ndugu yangu nipeleke sehemu tuhangaike. Kuna waganga wengine wanatangazwa, alompoteza mpenzi, alopoteza kazi, au sio bwana? Kama mtu mali imepotea yeye anairudisha ndani ya siku 2 au masaa 24. We mkubwa bwana, wewe ushakula chumvi nyingi.
Umekula sana chumvi kwenye pweza, kwenye samaki, ushakula chumvi wewe unajua. Unanisaidiaje mimi mdogo wako?
Wewe alifanya mjanja hela una.
Mimi sina sense 10 nyekundu.
Sasa wewe mganga gani hataki kufanyia tiba bila kumpa hela? Waganga wa zamani sawa. Waganga zamani anakutibia. Anakwambia nenda. Ukifanikiwa leta hela yangu. Lazima upeleke. Umefanikiwa hujafanikiwa kile lazima upeleke. Usipopeleka unaogopa atakuloga. Umeona bwana? Lakini waganga sasa hivi ukimgusa tu tap pesa. Kumuona kwanza mganga pesa. Haniambie.
Sasa wewe mimi nikopeshe.
Sasa na mimi nimeulamba hapa napendeza kwa na mimi nina hela naficha umasikini wewe mweu nini? Hela mimi nipate wapi? Hela nipate wapi? Sina kitu. Sawa? La msingi tu labda mimi nifanye kitu kimoja. Kuna mzee mmoja Liwalengende. Tufanye mpango twende Liwale. Tukamulilia heli yule mzee. Anaga bei, anaga hela.
Liwale ya kusini.
Ndio maana yake. Anaga tatizo yule. Tunamulilia heli uongo. Kama atatuamini. Tukifanikisha no problemu, tutamaliza maisha. Akikataa nitakupeleka Ufipani.
Ufipa Sumbawanga.
Sumbawanga ndani huko kuna mbuga moja inaitwa mbuga ya Katavi.
Katavi. Katavi.
Sasa ile Katavi unaipasua kule. Moja kwa moja mpaka Mpanda. Sasa pale Mpanda pale. Na kibibi kimoja kizee bado kiko hai kina miaka 130 kipo hai.
Oe.
Hatari huyo atakupika mtungini huyo balaa duniani.
Asa huyo mimi ndo namtaka, nataka nikange kama samaki antie katika chungu juu huko aniweke na makaa ya moto.
Sasa nakupa ujanja. Nakushauri vibaya. Naomba nikushauri vibaya. Si vyema kukushauri hivi lakini itabidi nikushauri vibaya. Fanya mpango tapeli kopa kama 100,000 tufanye nauli kwenda na kurudi.
Inatutosha.
Inatutosha wewe kopa, kopa au mtume tena mkeo akaibe, sawa? Akaibe, akishaiba tunasafiri. Bila nauli tutafika vipi ndugu yangu?
Ndo nashanga.
Hela ya mganga hatuna lakini tutamulilia heli. Iba hela.
Kwa sababu wewe amekuzoea.
Japo nakushauri vibaya iba.
Unajua nyinyi msijitie upunguani. Sisi tunamtafuta Kipupwe kwa sababu tunahitaji tumsaidie, anatafutwa.
Kahama.
Kahama kahamia wapi?
Ha? Eti Kipupwe si kahama.
Kama.
Kahama.
Kama.
Sikilizeni, msitie uchizi wenu. Kahama, kahama si hatuelewi. Kahama ndio nini sasa? Si tunamtaka Kipupwe iko wapi? Sio kahama, kahama ndio nini?
Kama, kama, nje.
Kahama.
Kama ndio.
Sasa sawa, kahama.
Kama.
Wapi?
Ni kahama. Kahama, sieti.
Ha?
Kahama.
Sikiza, tunajua kama kahama. Kahama, kahamia wapi? Yaani katoka hapa kaenda wapi?
Na mimi nisikilizeni. Kahama alipohamia Kahama.
Huyu mwanangu mimi huyu usimjue ndugu yake kabisa. Kumbe ni mataira kiasi hicho.
Taira mwenyewe.
Huyu pombe, huyu kiziwi, huyu
Semaje?
Taira.
pombe, huyu kiziwi.
Kama, kama, kama.
Kwani hatuelewani tangu muda ule? Kahama. Tekeja.
Kama.
Kwani mpaka sasa hivi tumeelewana vipi la?
Mimi tunachotaka kuelewana mimi na nyinyi. Mniambie Kipupwe kenda wapi? Kwa sababu sisi tunahitaji tumsaidie. Kama kumficha, tumfiche, sisi ndio ndugu zake na sisi ndio rafiki zake wa karibu.
Wewe unataka kujua kaenda wapi au kahamia wapi?
Ndio hicho tunachokihitaji sisi.
Vipi?
Kipupwe kahama, kahamia wapi?
Ni kahama.
Yaani yuko wapi? Ah, baba hebu tuondoke baba.
Kama huwezi kwenda na gari.
Kwani wewe
Kama ni mpumbavu nini?
Unanitekenya.
Umesikia? Kama huwezi kwenda na gari, lazima upande ndege.
Huwezi.
Nje. Unanitekenya.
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 Haielewi.
Alo alo. Alo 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 alo.
Halo halo. Halo halo halo.
Kama nje.
Halo. Unanitekenya.
Yaani hapo ushauri achuya kwa sababu mimi nilikwambia. Sasa ndugu yangu wewe hata ukilia hayo machozi yako ni sawa ni kilio cha samaki, machozi yanaenda baharini, yanaenda na maji, kwa sababu mimi nilikushauri wewe kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, mimi ukaniona mjinga. Sasa mmeenda kuiba hela. Haya, sikiza sasa matukio yake. Hela za hiyo hela ambayo umechukua wewe, yule jamaa anasikia ni dealers wa unga. Washikaji wa kule Kinondoni wale wanaovaa micheni mikubwa mikubwa wale. Hapa katikati na manyoya manyoya kwenye kifua. Sasa mwanangu wewe unatafutwa. Yaani kama unavyotafutwa almasi kwenye migodi ndio unavyotafutwa wewe hapa mtaani.
Kaka yake yule mwanamke anacheza michezo hatari kishenzi yani. Mimi mwenyewe nimeshangaa hivi kimekusibu nini ukafikiria kabisa kumkabidhi dili kama lile chafu ule mchezo ule mchafu ule mwanamke.
Afadhali hata ingeshinda. Haya, wewe umeiba, afu naye mwenyewe umeibiwa. Haya, faida yake nini?
Yaani mimi kuna kitu ambacho kinachonichanganya wenyewe Waswahili wanasema ng'ombe wa maskini hazai. Na kweli mimi leo nimekubali kwa ng'ombe wa maskini hazai kwa sababu mimi misheni yangu yote imepotea.
Sasa hivi naishi kwa amani. Nasikia jana walikuja maskani hapa wananitafuta.
Yaani unatafutwa. Yaani wewe ukionekana issue.
Na mapolisi au na mabouncer?
Ah.
Yaani mabouncer, mapolisi wote wanakusaka wewe, yani
Mabouncer wanavaa masinglendi wanakuwa na simu kubwa.
Wanakutafuta wewe.
yule jamaa ni mafia yani.
Ah, jamani mabouncer, si wanatumia smartphone yao.
Baba wewe unatafutwa.
Da. Mambo unapigwa huko unashutiwa hayo, unapigwa huko unashutiwa, unapigwa huko unashutiwa hayo.
Jamaa mafia, yani anakusaka usiku na mchana, anakusaka usiku na mchana. Jamaa mtu hatari kishenzi, mimi nakushangaa sijui umeingiaje muziki yake.
Mimi hapa namtafuta Kasampaida. Nikimpata Kasampaida mimi najua hii issue itakuwa so kesi. Sababu yule blaza mwenyewe hata akija katika hizo hela zake zilizokuwepo mle namuonga kidogo anatuliza makali. Kwa sababu kuliko hivi nikija kukamatwa sina hela kabisa ndio itakuwa balaa.
Hayo ni maneno ya mkosaji ndugu yangu. Huyo Kasampaida umpati na hela ushapigwa na wewe subiri tu hukumu yako yani.
Yaani kwanza
Kwenye maskani toka jana Kasampaida hajatokea hapa.
yaani hapa hajatokea, yani hajatokea tangia jana na tangia asubuhi hapa hatujamuona.
Sasa hivi wewe mtaani unakukai kwa amani wanted yani.
Sasa hivi mpango ninataka kufanya, asubuhi natoka nyumbani naenda kushinda Kariakoo. Kariakoo watu si wengi. Kama watu wengi pale wakija wakiwa na mzunguko watu hawezi kunijua kama mimi nani.
Watakapokukamata watakupiga kisago, wako wanakusaka mpaka kwenye mtandao ujue.
Hata wakipiga picha kwenye mitandao hawezi kuniona mimi, watanionaje? Nikiona mambo yamenizidi, kuna mshikaji wangu mmoja yupo pale pale Kariakoo na duka lake la CD anaitwa Sam pale. Naenda pale pale najificha, watakuwa hawezi kunikamata. Sasa mimi najiuliza kama naenda polisi naenda kushtaki vipi? Kwa sababu lazima nitatoa maelezo kwamba Kasampaida hiyo hela kaninyang'anya.
Ndio kama nilivyokuambia.
Yaani mimi nataka changu hapa siku ile kabisa, yani leo ndo tutachimbika.
Sasa kuchimbikia vipi mbona kwa somo mwelewa mimi kila kitu nimeshakuelezea. Mimi mwenyewe hapo unavyoniona sina kitu.
Ushanieleza nini sasa?
Mimi nimezimwa na wewe umezimwa, kwa wote tumezimwa. Umenielewa vizuri sio? Kwa hiyo ni kwamba hela hakuna.
Yaani mimi najua huo ni mchongo umeupanga. Mimi nataka changu. Sitaki chochote yani. Wewe unajifanya wewe unajua sana eh. Na yeye kaja kuniambia mimi kwa wewe ndo umepewa hela yangu yote tutakuja kugawana mimi na wewe. Ile kazi uliona ndogo eh? Nipe changu.
Mimi hapa nilikuwa sielewi kwa nini watu wanaua, lakini sasa hivi ndo naelewa kwa nini watu wanaua.
Hiyo kimpango wako.
Mtu nishakuelewesha, mimi mwenyewe nimetoa ndimu sasa.
Hiyo kimpango wako.
Mimi mwenyewe kanitia ndimu.
Kama wewe kakutia ndimu, mimi kanitia sukari.
Wewe umuone yule jamaa mwenyewe alivyo.
Kama wewe kakutia ndimu, mimi kanitia sukari.
Si mbona kwa king'ang'anizi?
Wewe si unipe hela yangu.
Hata nikupe yako mimi naitoa wapi hela? Nakwambia yule jamaa katutia ndimu wote. Yule jamaa kaniambia kwamba ana kweli begi nimemwona nayo, lakini kasema hilo begi sio lile begi lingine, yeye lilipenda kaenda kununua kama lile, lakini hela hamna.
Kakutia ndimu, mimi nitakutia sukari.
Na yule jamaa yetu kasema hana hela. Sasa utafanyaje? Mtu kashasema hivi.
Mimi kaniambia hela yote yangu mimi yako wewe kakupa mwenyewe ili uje kunikatia. Kwa hiyo nikatie changu mimi niondoke, unanichelewesha.
Si kakuzingua bwana, kuwa muelewa bwana. Sasa mimi nitakudhulumu kwa kazi yote tuliyoifanya leo nikudhulumu? Mimi siwezi kufanya michezo hiyo bwana. Wewe mimi nishakwambia unatakiwa kwanza uwe muelewa. Tumedhulumiwa, tutulie. Wewe endelea na biashara zako, mimi naendelea na business zangu zingine zingine, naendelea kupata hela kwa njia zingine.
Yaani mimi sikuelewi kabisa.
Kakuzingua yule mzinguzi, kwa kifupi yule ni tapeli. Kakudanganya wewe, kanidanganya mimi. Kwa maana hiyo hela kaipiga yeye peke yake. Umenielewa vizuri? Lakini mimi haiwezekani au kama tunachonga mchongo ufufure madukani Sinza.
Kwa hiyo mimi nataka nikueleweje?
Ha ha.
Vipi?
Kasampaida. Hebu ngoja. Wewe nimekukumbuka kwa ajili ya huu ushanga. Wewe dada nakukumbuka. Wewe si ndio ulijifanya sio umevamiwa, sio kimetokea kimepanda kimeshuka, umefukuzwa kazi. Mara kidogo kaja mume wako pale mkaninyang'anya begi la hela. Hapa kuna mchongo unaendelea kwa sababu dada namjua, huyu dada mimi namjua. Huyu ndo amesababisha mimi begi langu la hela limepotea afu na ukutana na nimesikia mazungumzo yenu yote. Kuna mchongo unaendelea kati yenu. Sasa mchongo umegeuka kuwa mchongoma. Hata wewe Kasampaida unanifanyia mimi magumashi. Wewe unataka kujifanyia mtoto wa mjini. Kwa hiyo mwanangu umeniletea mimi chezo. Kwa sababu jamaa hata alipotokea sijui kanivamia, huyu mke wangu sijui imekuwaje, kimepanda kimeshuka, sijakaa sawa, nimechezea, nimekula, niko chini begi na kuja kushtuka sioni begi, sina simu, sina kitu chochote, vitu vyote kaondoka navyo. Mwanangu unaniona mimi zunde.
Samani.
Yaani wewe mshikaji wangu unanifanyia mimi kitu cha ajabu. Tumekuwa wote, tumecheza wote kibaba baba kimama mama, tumecheza wote, tumecheza mchezo wa kupika pika, unakuja unanisaliti. Unakuja unanisaliti naongea na wewe.
Usinifanye hivyo ndugu yangu.
Nisikufanyie vipi?
Usinifanye hivyo bwana.
Sikutegemea kumbe wewe ni msaliti. Umezoea kuibaiba kwa kila mtu. Eti kisa wewe ni msichana mzuri sana, hutaki kutulia. Milioni 50.
Sasa hapo nakukaa unanivunjia heshima.
Sio na kuvunjia heshima.
Mimi sio msichana sasa.
Sio msichana hiyo hapo nimekupa, yani kama kinazalia, ile ni nyimbo ya mwanamuziki. Milioni 50. Milioni 50 imeteketea hivi hivi.
Kwani ilikuwa milioni 50?
Milioni 50 kwenye begi.
Imetoka yule jamaa si anafanya kazi benki, milioni 50 imewekwa kwenye begi umeondoka nayo.
Basi nisamehe mimi.
Mimi sikusamee, mimi nataka hela.
Samahani.
Mimi msamaha wako haunihusu, mimi nataka hela yangu.
Sasa mimi hela nitaitoa wapi tena milioni 50?
Bora ungekuwa kama mimi nataka hela yangu.
Nisamehe bwana, mimi sina milioni 50, mimi nitaitoa wapi ndugu yangu?
Utatoa wapi milioni?
Mwenyewe unajua jua langu mvua yangu masika na nshika liminyo na niminyia mimi hela yoyote mimi nitaitoa wapi?
Mimi ndo sijui, mimi nachotaka milioni 50, utajua kama mimi mkorofi.
Nisamehe.
Ile hela yangu umepeleka wapi?
Samahani bwana, samahani ndugu yangu.
Ah, mimi sitaki samani. Au unanitia uchulo mwanangu, unataka
Wewe rafiki yangu bwana, rafiki yangu tuyamalize tu.
tuyamalize kwenye milioni 50?
Sasa kaondoka nalo yule jamaa yule bouncer nchikavu sasa.
Mimi Bausa Nchikavu ananihusu nini? Bausa Nchikavu ananihusu nini? Mimi nataka milioni 50 yangu bwana. Mimi nafikiri milioni 50 kitu kidogo ndugu yangu. Wasanii wanatolewa vijijini huko wanaenda kuwekwa kwenye majumba huko, wanashindana mwezi mzima ndio wanakuja kupata milioni 50.
Yaani hapo yule jamaa yule alichukua lile pale begi lile.
Hela yangu umepoteza poteza vipi hela yangu?
Alichukua kwenye mazingira nanili. Sasa bwana Yeke Yeke ni kama nilivyokuambia.
Ah, mimi nimekuelewa Kasampaida.
Kwa hiyo huo ni mchongo ambao unataka roho mbaya, tekniki ya hali ya juu sana. Yaani wewe kwenye huu mchongo wewe ndo muhusika mkuu.
Yaani kama kubwa la maadui yani.
Kitu kama hicho.
Ninja yani, komando yani, gaidi.
Una upeo mkubwa sana wa kuelewa. Hivyo vyote ulivyovielezea ndo mimi ninataka wewe uwe.
Schwarzenegger.
Yaani hakuna huruma, no mercy.
Na kwamba uhakika kwamba hela ipo.
Sasa itakosa hela mimi nisha kukupa mchongo nani wa malapulapu mimi. Na mimi si uwaga story fake. Mwenyewe unanijua.
Na hela ipo kweli?
Kwanza mwenyewe unajua mimi na kisukari vyenye chumvi mimi siviwezi.
Ndio.
Ndio, sasa siwezi nikakupa wewe mchongo wa kijingajinga, lazima nikupe mchongo heavy.
Sawa sawa eh. Aba nipange sasa tunafanyaje?
Ehe. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya, wewe si ndio mhusika mkuu? Yaani wewe ujifanye mume wake yule demu.
Eh, hapo ndo tunaingia sasa kwenye masuala ya kuigiza sasa.
Najua wewe sio mzuri kwenye kuigiza, sio mzuri kiivo, lakini wewe ni mtu ambaye unafanya kitu cha kuigiza kinakuwa kweli.
Sasa mimi nafanyaga kweli.
Ndicho ambacho mimi nataka cho, na ndio maana sijamtafuta mtu mwingine yoyote, nimekutafuta wewe. Kwa hivyo yule ni mkeo ambao amekupotea, the lost wife.
Ah, lost wife. Ndio alikuwa ananipikia malosti. Malosti. Si ndio hivyo kwa sababu si ndio lost wife? Si ndio kwa sababu kwenye lost alafu wife yani mke kupika malosti, lost wife. Sasa unataka kuzungumzia lost gani? Au lost boys?
Hiyo hip hop. Hiyo isa hiyo hip hop hiyo.
Sasa lost gani? Kwa sababu lost maini, lost nyama, lost samaki au lost yai.
Sio lost za nyama. Yaani lost wife, yani kama mke ambaye amepotea.
Yaani au kama nini ile lost ya season ile ya kwenye ndege watu wamepotea.
Hapo, hiyo hapo kupotea hiyo. Hiyo. Hiyo kupotea yani kama nanili lost ya kupotea, yani escape from Sabibo.
Sasa unajua vizungu mwanangu, sometimes usiyojua tujakaa sana darasani. Darasa la pili tu tukajitela pia. Hatujataka kuelewa sana, unajua tungekuja kusumbua watu, unajua sisi wengine ma genius. Umeona bwana? Sasa zungumza tu Kiswahili ili tunaelewana.
Nilisahau. Sasa wewe unachotakiwa kufanya ndio hicho. Unajifanya yule mke wako unavamia kwa sababu jamaa ana hela. Nimeskuti jana usiku, nimeskuti, nimefikiria, nimetafakari, nikafikiria nimpe nani umchongo. Katika rafiki zangu wote nikaanza kufikiria rafiki yangu gani ana roho mbaya. Katika kupitisha pitisha majina nikakumbuka kuna siku moja nilikuwa na shida, nikaenda kwa nanili kwa Yeke Yeke Keteshua, akaninyima msaada. Kaona yule ana roho mbaya. Ndio maana kumekucha tu. Nimekunywa chai, nimemaliza, nimekuja kukutafuta wewe mwenye roho mbaya.
Mimi babu una roho mbaya, yani sio kama ile kama unaongea wewe, mimi roho mbaya nayo kweli. Na kuna watu kibao wameniambia nirekebishe ile mbaya yangu, mimi sijataka kuirekebisha.
Ehe, sasa
Iwe vile vile, yani iko vile vile roho mbaya yangu yani na matobo matobo leo nini unajua ile. Yani hamna hata siku moja kwanza sija kupigwa rangi na kutu. Roho mbaya kweli kweli yani.
sema sasa hivi sana, ingawa kule nilipata hasara na roho mbaya yako, lakini safari nataka niitumie vizuri nipate faida kwa roho mbaya yako.
Huo mchongo unafanyika lini?
Huo mchongo mimi ukinipa wewe taarifa kwamba umepiga tiki umekubali, ndi ina maana mimi moja kwa moja naenda kule naye yule demu kumpanga.
Ushanielewa? Nikishampanga na yule moja kwa moja nakupigia wewe simu nakwambia baba, itakuwa saa fulani, sehemu fulani, siku fulani.
Sasa tuelewane, au sio? Nikifika pale labda kuna kumvunja labda kiuno, au sio? Au nini, labda tumteue labda mkono, au tunaua kabisa, tunachukua mpunga tunasangalai.
Mtoto wa nyoka afundishwi kuuma. Umenielewa? Jambazi afundishwi kazi. Jambazi huwa anaua kutokana na ubishi wa anayemvamia.
Kama leo nimeua hawa
Mungu wangu. Watu?
kuku.
Sasa bora ungeua watu. Kuku viumbe visivyokuwa na akili unaviua.
Nimepita kuna mama mmoja akasema, kuku wangu hawa sijui wanasumbua sumbua nini, nikawatia bisu wote. Mabisu ya kolomelo.
No. Kuku ni viumbe ambavyo havina hatia, bora ungeua watu.
Na kuku alikuwa anaumwa mdudu wa sikio. Alikuwa na
Alikuwa anaumwa kifeyeye.
alafu nikachukua miguu, kichwa na utumbo.
Sasa ndo kama hivyo basi, mimi acha niende nikampange na yule afu nikujulishe, twende tukafanye hilo tukio.
Kuna haja kubeba silaha.
Silaha. Haina haja ya kubeba silaha wala kuchukua mwanasiasa mwingine yoyote. Acha hivyo vitu vya mambo ya vyama vyama hivyo. Awachie wenyewe. Mimi acha nikampange yule alafu nitakujulisha.
Baba, unajua mimi unaponiambia kitu jua nakupa na hamu hapo hapo, yani mzuko unakuwa umenipanda.
Ndio.
Ushaelewa vizuri.
Ndio.
Ili swala linawezekana leo.
Ndo mimi nitaka nikaangalia huku maswala ikiwa hiyo kadhaa hata leo leo. Kwani nini?
Basi wewe kagua.
Au sio?
Ikishakuwa tayari wewe niibukie nini mwanangu, tunaenda tunakiamsha.
Au sio eh?
Ndo maana yake.
Zege alilali. We uko hapa hadi saa ngapi?
Mimi wewe nitimbie hata maskani.
Au sio eh?
Mimi kama nifanye nini nitimbie hata maskani. Sawa?
Poa, poa. Basi mimi ngoja nikatengeneza hiyo mchongo hiyo alafu nakuja kukujulisha.
Fanya hivyo, niachia hata buku basi.
Buku tena. Du. Sasa mimi hapa buku wenyewe ndo na wewe nitaka niweke vocha afu nimpigie au sikia. Namba hapo jero. Ukishanipa jero mimi nataka niweke vocha afu nampigia yule dem, nampigia namwambia kurushe buku. Afu baadaye mchongo ukikaa hivi nini nakuja kukuchukua.
Wewe nenda.
Basi poa. Baadaye basi.
Poa. Usimpe mtu tena mchongo babu.
Wewe usitoke.
Au utanikuta mimi naenda kufanya mazoezi ya kurusha ngumi.
Haya.
Naenda kupasha pasha moto mikono. So unajua ili iwe ya moto.
Ila angalia usiunganishe kwenye begi. Oh. Mtata. Njoo mwanangu.
Babu, na kitu kipya leo sasa. Vipi?
Shwari.
Vipi?
Vipi unaenda kutembeza ndala?
Ah, hamna bwana, hizi ndala bwana bosi amenunua ndala mpya. Zile zimechakaa, watu wanavaa vibaya, zimeisha kwa watu wamechukua mpya hapa niko na supply na kama vima vima na vipanga panga pale.
Nikajua guest usiku sasa hivi unaenda kuzandala.
Ah, wewe bwana mimi uze ndala bwana, mimi nina kazi sio kazi nyingi kama wewe. Ah, shemeji vipi?
Sio bwana.
Ah, sio.
Sio shemeji bwana.
Ah, bwana maasha bwana. Ah, kweli?
Dada. Sio.
Ah.
Sio bwana Minya. Sio bwana. Bwana nimekuja nina mchongo. Wewe unajua mimi ndo mastermind.
Ndio.
Umeona bwana. Kwa hiyo nilichokuja nacho leo ni kwamba kuna mshikaji wangu mmoja ana hela. Kaipiga hela sehemu. Kwa hiyo kama ana hela, mimi nataka nimtie mshawasha, nimshawishi aje achukue chumba hapa alale hapa. Kwa hiyo dada unayemuona nimekuja naye nataka iwe kama kanyaboya. Yaani huyu ajifanye naye amelala hapa, asubuhi ilikwili ile jogoo la kwanza limewika ngwi. Unamkwida huyu. Unajifanya unamdai hela kalala hapo hajakupa hela.
Ndio.
Ushanielewa, unamchenjia. Unajifanya unadai hela amelala afu hajalipa, hana hela. Huyu naye atakuwa analia sina hela sina hela. Yule rafiki yangu mimi namjua ana roho nzuri.
Ah, haina shida.
Kwa wanaume ana roho nzuri, itakuwaje kwa mwanamke?
Mhm.
Umeelewa? Kwa hiyo utakapokuwa umemkwida huyu yule itamuingia imani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa sababu yeye ana hela lazima atamlipia huyu.
Ndio.
Akishamlipia huyu ili Huyu aweze kupata nafasi ya kuwa na yule karibu, alafu mimi kuna master plan nyingine naitengeneza ambayo inatengeneza kitu kinachoitwa fumanizi.
Ah, unajua mwanzo ulivyoanza pale ukasema kuna dili. Nikasema ndugu yangu yote mzigo umeniletea mimi. Kidogo nichangamke mwili kidogo mambo fulani. Sasa ulipoendelea kuzungumza uko mbele yake sasa kagundua kumbe ndugu yangu mwadili mzee master plan michongo watu wapige pesa. Ah, nimekuelewa vizuri sasa.
Mchongo wa pesa huo.
Mambo yako. Ndio.
Nataka uplay part yako vizuri kwa sababu ujue mchezo mzima utaubeba wewe. Yaani zile hasira zako nayo mimi nakuaminia. Wewe si ndio maana unaitwa nanili? Ah, huyu mtata sio jina alilokuwa na wazazi wake. Mtata kalizoa mtaani humu kutokana na mambo yake.
Mwambie.
Hata mwenye pia mtani.
Wewe basi utakuwa kasheshe.
Wote. Sasa unaonaje?
Mtata na kasheshe.
Ndio.
Nawaaminia. Nawaaminia sana.
Mwanangu fresh. Haina shida, mimi umo tena umo. Ah, mimi napanga mzee tata mwenzangu unanijuaga mzee papa nakamilisha mipango inakuandaa.
Kitu basi au
Mwanangu fresh, mimi niko tayari muda wote na ndani tupige hela.
naenda kuchonga mwingine.
We.
Sasa wewe huyu ni mwache umpe chumba kabisa.
Sehemu zipo ndani, asikilizie ndani hapo. Haina shida huku vyumba kibao vipo wazi sasa hivi watu washaondoka ondoka.
Ah, sawa. Basi tunakuja kidogo, tuko hapo nje natoka naye.
Ah, vyumba hivi bwana viko wazi bwana hapa. Sasa hivi mimi nafanya usafi hamna watu tena bwana, mwache tu apumzike hapa.
After
Sasa kwa mouse ungemwacha tu haina shida.
Bwana andaa chumba, kuna kitu namwambia, tahadhari muhimu.
Ah, poa. Wewe na wewe. Na mbishi huyo. Ah, mwacha. Unajua kwa madili mengi bwana master plan. Huku bwana. Wacha.
Jinga jinga. Ngoja zikikuishia utakuja kunitafuta mimi. Jinga mjinga, nimetumia nguvu nyingi silali mimi usiku mzima. Nakuja napata plani kama hiyo au nakuja na tena umevaa t-shirt la njano. Unavaa t-shirt la njano na nidhulumu mimi shabiki wa Msimbazi. Jinga. Naona. Yaani da. Nisamehe bwana.
Ah, yani hela yangu kumbe mwanangu wewe naye ulikuwa unanizunguka rafiki yangu.
Ujue mimi nakupendaga, mimi nakupendaga.
Lazima mtu arundikwe yani. Haiwezekani mtu afanye mambo ya kimasiara. Dunia hii itakuwa sio yenyewe.
Leo mimi nimeipata hela yangu, sijaingia studio, sijaingia milioni 50 50 cent. Yaani urafiki wetu wote umeenda bure kabisa.
Habari za saizi.
Salama tu.
Habari zenu?
Safi.
Yuko wapi alichukua pesa zangu mimi? Wewe yuko wapi alikutuma?
Huyu hapa.
Huyo hapo. Ah, nisikilizeni washikaji, nisikilize Blaza Matai, nisikilize mkubwa, nisikilize mkubwa wetu. Mshikaji. Umemwona huyu bwana? Huyu bwana hizo milioni 50 kachukua huyu bwana.
Mia tima.
Hajachukua huyo, kachukua huyu hapa.
Mia tima nimechukuaje mia
Sikiliza, afande, afande,
Ndio.
tima?
afande subiri. Msituletee mchezo nyinyi. Huyu ndo aliyemtuma huyo kuja kuiba pesa nyumbani. Umeshaelewa? Pesa za kwangu za ofisi. Ndio huyu nilikuwa namtafuta siku zote.
Mimi ni afisa usalama.
Nani?
Afisa usalama natokea kituo cha pembeni.
Wewe ndio uliyekufa?
Ningekuwepo pale lakini ningekufa.
Nasemaje afande? Afande.
Sogea. Kwa mtuhumiwa ni nani?
Ni
Ni huyu hapa.
Huyu hapa.
huyu. Ni huyu.
Huyu.
Huyu ama huyu?
Huyu vipi? Wewe bwanako yule.
Huyu hapa bwanangu mimi, huyu hapa ndo alochukua hiyo hela.
Afande.
Bwanako si ndio huyu?
Afande.
Alochukua hela ndo huyu hapa.
Wengi wape.
Wengi wape.
Sasa
Naomba tuelekee kituo cha pembeni.
Sasa daya muongo ndo leo. Hivi nafikiri mimi ndugu yangu nataka nielewe vipi?
Huyu ndo katajwa na dada yangu, twenzetu safari. Wewe unamtuma dada yangu aje kuiba.
Kasampaida. Kasampaida mimi ndo naenda jela hivi.
Yule kaenda. Msamaha wangu umeenda bure.
Ni huyu hapa.
Ningejua hata nisingetoa msamaha kwa mtu anaenda jela.
Twende huko muangalie.
Afande mshike huku, mshike hapa. Mshike hapa ndo mtoto.
Tumalizane hapa.
Twenzetu.
Tumalizane kivipi yani?
Sasa mimi natoa wapi hela?
Afande mbona unashika sehemu gani? Shika sehemu husika.
Natoa wapi hela?
Huku shika huku.
Natoa hela wapi sasa?
Sasa utatueleza ni wapi utatoa hela.
Shika.
Sasa wewe jamani.
Wewe.
Huyu hapa sijui ungeenda naye.
Kasampaida. Kasampaida mimi ndo naenda ujue.
Unaenda kweli?
Twende.
Kasampaida!
Twende.
Kasampaida! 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 Kasampaida!
Pataga kuomba misaada nipi nikapata jibu ni wewe. Kwa hiyo ninachotaka wewe ndio ile roho mbaya uliokuwa.
Huyo ng'ombe sina amani.
Mpenzi anakuja. Kafundishwi kuuma.
Ndio.
Jambazi huwa haui kama ukiwa hujaleta ukaidi.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo bwana ukaja tena bwana.
Toka! Wewe tokeni huko. Wewe ukirudi tena ninakukamata na kupiga wewe hapa.
Anatunyima huyo. Hapo mkali kuangalia pembe zilivyokaa.
Oh, kwa hiyo sasa hapo kilichobakia hata na mimi ni kutekeleza tu.
Kutekeleza.
Jambo wewe ujue wewe una akili.
Umeona?
Yaani wewe una akili kwa sababu unajua tu anashindwa kukuelewa kwamba wewe ulivyo ni mdogo wa umbo. Lakini vilivyobakia vyote kwako ni vikubwa.
Yaani mimi mdogo wa umbo vilivyobaki ni vikubwa kweli kama unavyosema.
Wewe ni mkubwa.
Mimi ni mkubwa.
Wewe ni mkubwa.
Kwa kwenda chini naona umeonyesha chini.
Ndio. Ah, twende tafuta shot.
Action.
Yaani wewe mwanangu, wewe ni mdogo wa umbo lakini yani kuanzia kichwa na vitu vyote vilivyobakia wewe ni mkubwa.
Baki.
Basi twende. Twende namalize, twende. Simwangalie. Yaani mwanangu wewe jinsi ulivyo, yaani wewe ni mdogo tu wa umbo lakini akili zako na vilivyobakia siwezi.
Nipeni ya mwisho direct namaliza.
Ah, twende kweli, kweli kwa twende.
Yaani wewe mwanangu, wewe ni yani wewe umbo lako ni dogo lakini vilivyobakia kwako wewe ni mkubwa.